Huu. Simba waukubali muziki wa Singida. Hapa hapa tunaanzia. Shalom shalom, karibu sana mzee wangu.
Naam, habari bwana. Kwema.
Mpata taarifa kidogo kwamba kamati imejiridhisha mara baada ya uchunguzi na imebaini kwamba ile kona waliopewa Simba haikuwa kona halali,
Eh. Mbona tulisema?
kulikuwa na makosa ya mwamuzi.
Ni kweli tulisema hilo.
Ni nani ambaye kayasema haya? Ni nani katuambia hili? Ni nani katusimulia hili? Ni nani katujuza hili?
Si uliangalia mpira lakini ukaona.
Mpira mimi niliangalia.
Eh. Sasa na kamati pia na yenyewe pia si, yani kamati chama cha waamuzi pale Zanzibar wamekaa wakaona bwana, hebu tena tukajiridhishe, na katika kwenda kujiridhisha wamekuta bwana pale mwamuzi alifunika tu, lakini ile kona haikuwa halali.
Hey.
Na ni kweli katika hali ya kawaida yeye mwamuzi anasema binafsi alihisi mpira cross aliyoipiga Saido Ntibazonkiza iliguswa na mchezaji wa Singida ambaye alikuwa anakabana naye, ndio maana akaenda kuonyesha kwamba ishara ya kona.
Shalom.
Na baada ya hapo ingawa wenyewe Simba au watu wengine walikuwa wanasema golikipa ile kutoka kudaka mpira na kuzunguka kutoka nao nje ndio ilisababisha tendo la kona, pigo la kona. Na kwa bahati mbaya zaidi chama cha soka kimemtetea, kimesema kwamba katika mchezo huo matendo mengine yote yalikuwa sahihi. Kwanza walianza katika swala la muda, wakasema kwamba muda ni utashi wa mwamuzi mwenyewe, na hii ni kweli kwamba muda unapoongezwa labda zimeongezwa dakika 7, haimaanishi kwamba dakika 7 zikiongezwa hizo dakika 7 yani zikifika tu pale labda 90 ukijumlisha na zile 7 97 kwamba eti ndio umalize.
Ndio. Saba.
Hapana, ndani ya hizo zote na yani ndani ya muda wa nyongeza kuna nyongeza nyingine, kukiwa na maana kwamba kuna vitendo ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea, golikipa labda akadondoka akapoteza muda, mchezaji akaguswa au akaumia akapoteza muda. Kwa hiyo ni utashi wa mwamuzi mwenyewe, na huo utashi mwamuzi anatumiaje sasa kuongeza muda? Ni anaweza pale golikipa ambapo amedondoka au mchezaji wa timu fulani amedondoka yupo chini, anaweza akasimamisha saa yake stopwatch, lakini pia anaweza asisimamishe ila akatumia busara zake, hapa zimepotea dakika fulani, kwa sababu akiona kwamba dakika 94 mchezaji alidondoka, yeye anaangalia tu saa, huyu mchezaji atainuka dakika ngapi, atajua huyu mchezaji anakuja kuamka dakika ya 96.
Ndio.
Kwa hiyo anajua hapo huyu mchezaji alienda kupoteza dakika 2. Hizi dakika 2 lazima zitafidiwa uwanjani.
Wataziplus pale.
Ehe, kwa hiyo kwenye swala la muda kuongezwa, Singida wasijitetee, ila wajitetee kwenye pigo la kona lililoenda kusababisha madhara kwao.
Shalom.
Naam.
Unajua bwana, mimi ngoja niseme jambo hapa nikinukuu pia. Waswahili walishawahi kusema kwamba fanya jambo kwa wakati ili likufae kwa wakati, maana utafika wakati hautokuwa na wakati. Kulikuwa na haja gani ya kutueleza kwa wakati huu kwamba ile kona haikuwa kona halali, wakati hakuna maamuzi yoyote ambayo yanakwenda kutendeka?
Haikuwa kona. Sasa
Cha zaidi zaidi unaleta uchochezi, unaleta chuki, unaleta maumivu, unachochea.
maumivu,
Sawa sawa, unaleta fujo, yani ni fujo,
hapana. Haileti maumivu wala ingawa kuna
kwa sababu hakuna kitu kilichobadilika. Kama hakuna kitu kilichobadilika na hakuna kinachoenda kubadilika, unatueleza nini sasa kama sio unataka kutuvuruga tu?
ni kweli hakuna timu. Kwa hiyo ulitaka mchezo urudie? Ulitaka mchezo urudie? Ulitaka mchezo urudie?
Yani kama huwezi kufanya maamuzi yoyote, ni bora ukakaa kimya. Mtu huwezi kufanya maamuzi yoyote, unaongeaongea unaongea vitu gani?
Kuna kitu kinaitwa Brown, kuna kitu kinaitwa ku clear the air. Yaani hii ni kama wanaenda kusafisha angalau.
Hawaja clear the air hapo, hawajasafisha hapo angalau.
Nikwambie kitu Brown, unajua kuna maneno mengi ambayo anasema. Kwanza kuna maneno alishaanza kusema kwamba Singida wamesema hawatoshiriki tena, hawaoni umuhimu tena wa kushiriki. Kuna kwamba huenda kuna bingwa ambaye wameandaliwa tayari. Lakini pia kuna timu ya Rwanda APR na wenyewe pia ndo walikuwa wa kwanza kutoa hiyo kauli kwamba hapana, kuna bingwa.
Hivi Yanga hawakusema kitu?
Unasema nini sasa Yanga? Zile goli tatu na wenyewe pia utasema libebu.